Pia bwana Husna Abdul, Mzee Yusuf pia dawatini alipita hapa kwenye Zilizokiki, na kubwa zaidi ni kuhusiana na lile deni ambalo katika mitandao ya kijamii tuliona picha yake, video hiyo kisambaa akizungumzia kuhusiana kwamba yeye anadaiwa shilingi milioni 334, lakini alikuwa akizungumza kwamba yeye anaona kama ni dhuluma tu ambayo inaendelea, na kwamba moja kati ya maneno yake alisema kwamba kuna nyumba yake ambayo itaweza kuuzwa mwezi wa 6, na akagusia kwamba lile deni yeye aliita kama ni deni la kihuni tu. Sasa tunaye hapa leo live, ingekuwa ni vizuri sana aweze kutugusia ili kuwaje pengine na hali ikoje, amefikia wapi kwenye deni hilo. Karibu sana Mzee Yusuf.
Natamani hata kujua deni hasa lilikuwaje. Tuanzie mwanzo.
Lilikuwaje?
Kwanza historia ya deni, unajua labda kwa sababu ile story inavyokwenda. Story ya deni ni milioni 202.
Sawa sawa.
Ndio deni liko hivyo, kwa sababu wakati nafanya muziki ndio deni lilikuja.
Okay.
Na mwenzangu fulani ndio alikuwa anasimamia vitu vyangu kule Chanika nini. Kwa hiyo nilikuwa mimi sipiti, si unajua.
Yeah.
Nikamwambia bwana tayari bwana tumechukua mkopo na kwenda na saini. Sasa mkopo huu umetoka, sasa sijaitwa hata kusaini kitu. Ndio maana nasema deni la kihuni. Sasa namuuliza ili imekuwaje? Yaani ndio kisa cha yani kufika pale mpaka tukavurugana. Yaani kwamba wakati tunavurugana nikaona huyu bwana hanifai tena, mimi sijui kama kuna hilo deni kwanza.
Mkagongana.
Na kuja kujua mbona gazeti zimetoa nauza nyumba yangu.
Tangazo. Mnada. Du.
Wakati una saini ulisainia nyumbani, ulisainia benki?
Sikusaini kabisa.
Hajasaini.
Ukusaini.
Mikopo yote nimesaini mimi yote.
Ikawaje sasa ukahusika na ile deni?
Ndo benki, yani kama si wakili kanambia kachukue mimi mikataba ya mikopo yote. Kwa sababu gani? Nilijua kitu kimoja. Kuna vitu fulani tulinunua pamoja.
Na huyo mwenzio.
Sasa akaandika kama tumeandika inaitwa barua ya kampuni, resolution.
Yeah.
Kwamba mimi na yeye tumekubaliana zile viwanja waturudishie wenyewe pesa zetu, kitu kama hicho yani, alafu akaweka saini yangu. Sasa namwambia wife, bwana hebu tukaulizie vile viwanja kwa sababu mimi sipati update yoyote. Naenda kuulizia kule, akamwambia mbona nyinyi mmeleta barua? Mmeleta barua? Nikamwambia naomba barua. Natizama mtu kapinda huku nyuma. Hii nilishtuka wallahi. Basi nikamwambia naomba nitolee kopi. Nikatolewa kopi. Mimi moja kwa moja nikaenda polisi. Nani kule wapi? Ile ya polisi ya sasa nilikwenda ya huku posta.
Stakshari.
Nilienda
Sent.
Send.
pale kwa sababu niliambiwa kwa kesi hii uende Central. Maana nilitaka niende Chanika, akaniambia hii inaenda Central. Mtafute huyu na hivi na hivi. Nikaenda nikawaelezea, wakanisaidia. Nikamwambia ilikuwaje? Maana yake niliandika kwa nia njema sijui nini. Lakini sasa pale unajua jamaa ndo nilipomshtukia. Tukiwa watu wawili, ananiambia mimi niliandika kwa nia njema. Tukifika tukiulizwa pale tukihojiwa, anasema sijaandika mimi.
Anakukana.
Anakataa.
Huyo mtu ni nani yako?
Mshikaji tu. Lakini sisi nimemwamini
Kwa hiyo ni mshikaji ambaye ulimwamini kwenye kiwango ambacho vitu vyako vyote kumkabidhi anasimamia yeye.
kwa sababu kaja, yani yule ndo alionishauri, mzee utaimba mpaka lini? Ni kwamba kaja kwa njia ya dini.
Okay.
Fanya kitu hiki, mimi nitakusimamia. Lakini nilivyoona anavyokwenda nikamwambia hichi kitu baada ya kuchukua hela zangu tutakuwa 50-50 katika faida. Maana nilitoa hela zangu nyingi tu. Lakini katika tulipokuwa tumepapurana akaniambia umeandika wapi? Sijaandika hata moja.
Ulimpa kwa kumwamini tu.
Yani ananiambia umeandika wapi? Alafu kuna sijida hapa kubwa.
Kakuingiza mjini.
Inna lillahi
Wa inna
Wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo sasa story ndio sasa alivyoniambia vipi, nikaenda kwa wakili sasa.
ilaihi rajiun.
Mzee, kidogo kidogo kabla tujaenda kwa wakili.
Nikamwambia
Huyu mtu unanambia ndo ambaye amekubadilisha pia kufanya mziki huu wa taarabu na kuingia katika imani.
hapana. Aliniambia huu mziki una mwisho. Uwe na vitu vingine pembeni, utaimba mpaka lini?
Biashara sasa.
Umenielewa? Nikaona kweli uwekeza kwenye biashara. Hii biashara mimi nilikuwa na duka tu Magomeni pale. Akaniambia hizi biashara ndogo ndogo, fanya hii kubwa. Na kweli Nikaona huyu jamaa ana mawazo sana.
Mazuri mtu
Nikamchukua Unguja, kaingia hapa, nikalipa kila kitu pa kukaa nini. Kazi kaanza fresh.
Mzanzibari mwenzio
Yeah. Ndio tuanza hivyo. Na tukawa tunaenda vizuri tu. Tunanyanyuka.
Kwa hiyo ndani yake akaenda kuandika mkopo wa kuchukua pesa bila wewe kushirikishwa.
Sasa bwana wewe, halafu tena tangu 2015 kumbe kameanza.
kuchukua mkopo, wewe habari huna.
Mikopo yote lazima mimi niende. Katika mkopo kuna ile siku 7 za mwisho, ile karatasi ya mwisho kabisa kusaini. Ukisaini ile unachukua pesa. Zote zile natakiwa kusaini mimi. Na yule bwana nilimpa power of attorney inaitwa. Kwa sababu account ni ya kwangu. Kwa hiyo ili aweze kuiendesha. Kwa hiyo nikaandika, tumekubaliana any to sign, kutoa na kuingiza pesa. Mimi au yeye.
Okay.
Unajua ile kuaminiana ile. Kwa hiyo sikuwa na shida.
Kwa hiyo yote kati yenu anaweza akatoa pesa na anaweza akaingiza pesa.
Anaweza kuchukua pesa kwa sababu alikuwa anaendesha yeye kila kitu. Mimi anaweza kanambia tu bwana, tunataka milioni 10, kuna kumekwama kitu fulani, nikumpa tu na niendelea.
Sasa kwenye lile swala la saini ulichogundua ni kwamba alifoji saini yako ama wewe ulisaini pasina kujua?
Yaani hakusaini Mzee Yusuf hata ile mfano si unatakiwa at least benki wakupigie simu. Bwana, uje umemruhusu mtu fulani atie saini? Hata hivyo tu ile kuulizwa ile sijaulizwa.
Hujaulizwa, kamaliza kila kitu.
Sasa mimi ndo jamaa wakili ananiambia mzee huyu kwenye hii hatumtaki. Tuletee mikopo, tutamkuta.
Kwa hiyo mzee, katika watu ambao wanakusababisha urudi mjini kukukwamisha kwenye mambo yako, mmoja wapo ni huyu.
Of course. Kwa sababu unajua nini? Mjini kuna mipango mingi. Sasa nikirudi mjini, kwa sababu unajua wakati naacha mziki, nilijisahau kama mimi ni nani. Kuna wakati nilichukulia mimi ni mtu wa kawaida. Na kuna wakati ninapokuwa na kama vile nakutana na matatizo najiona mimi mkubwa sana. Nilijisahau hilo jambo mimi. Kwa hiyo nikaona hizi pesa mimi nitafute mipango, mimi nitafute hizi hela mimi zilipe. Ndo nilipoingia kingi hapo sasa. Kwa sababu story ni kubwa sana, na tuligawana gawana, mimi nikachukulia kwamba sikafanya kazi, acha nigawane naye mimi. Nisichukue, maana mimi nilikuwa nichukue tu vitu vyangu aondoke. Lakini nikasema nifanye mimi niweke kitu kesho kwa Mungu niwe na jambo langu, tugawane. Sasa hapo ndo tumegawana makosa hapa. Benki account yangu nagawana na mtu kitu ambacho kipo katika umeelewa?
Yaani umemuongezea.
Maana kama vile nitasema tukizaa wawili pacha, mmoja wa kwako mmoja wa kwangu. Yaani vile namwambia tunagawana, alafu deni liko kwangu. Maana kile deni tungegawana lingetoka kwenye akaunti yangu likaenda kwake. Ndo deni limebaki vile vitu tumegawana. Sasa nikamwambia sikiliza mshikaji, hivi deni liko kwangu, mimi bado ananiharas hivi vitu tulogawana hivi, tuuze hivi vitu vyote nilipe deni, na tukiuza hivyo tu shughuli imeisha.
Ili upate kulipa lile deni.
Hataki, anang'ang'ania. Nikamwambia wewe unanizingua ujue.
Kakufelisha.
Lakini sasa tumeshachemka, nimekosea mwanzo. Baba yangu ananiambiaje?
Umekosea mwanzo.
Nilikwambia wewe umekosea mwanzo, hakuna mtu anagawana hivi. Ulikuwa kwanza lilipwe deni
Alafu ndo mje mgawane.
ndo halafu kile kitachobakia ndo kosa. Na halafu alisema oh, tusiuze, tutafute hela tulipe. Tulivyogawana tukanichenjia, hakuna kulipa hakuna nini.
Taarifa ya kwamba unadaiwa, mara ya kwanza unaipata hiyo taarifa, umeipata wapi?
No, wakati tunagawana madeni tunagaiwa. Tunagawana yale madeni. Najua nadaiwa.
Okay.
Sawa? Okay. Unajua jamaa kama kanichezea chess yani, nimeingia kingi kichwa kichwa.
Na ndio nitaka nikuulize kwa sababu
Yani ndicho nilichoingia. Yani mimi kwa sababu gani? Ningekwenda kisheria, nikawaita wanasheria tuzungumze hivi hivi, au tangu mwanzo ningekuwa tunaandikiana, nimekupa shilingi 20, shilingi ngapi, tunaandikiana, natia saini yangu.
Andika.
Ingeogopa.
Kwa hiyo umeharibu tangu mwanzo kumwamini.
Nimeharibu tangu. Wakili ananiambia hivi, wewe umekosea tangu mwanzo. Lakini kwa sababu huku hakuna document, huyu tutampata tu. Kama tabia yake hii, lazima yupo benki. Kweli nimempata.
Umempata.
Nimekuta mikopo hii miwili. Kakopa milioni 48, kasaini yeye.
Alafu kakopa tena milioni 202. Kwa hiyo 250.
Sasa ni Mzee Yusuf.
I see.
Sasa kwa sababu sikujua kama kuna nani, sitaki kwenda hivyo kwa sababu naenda kimahakama. Naogopa nisije nikazungumza kitu hapa
Oh, okay.
Yeah.
kikawa sicho, lakini ni kwamba saini imeandikwa ile saini, anasema oh, kwa niaba ya, lakini kimeandikwa kwa kilugha eh? Kwa niaba ya mzee cha Kizungu,
Kilugha vipi?
Kiingereza.
Ah, okay.
kwa niaba ya Mzee Yusuf Enterprises aliyepewa ruhusa kusaini dash hakutajwa. Saini imewekwa, yani imechukuliwa mimi ninavyosaini vile, yani kama vile ikawekwa, alafu chini ikaweka wakili. Umeona?
Mm.
Yani kama kwa niaba huyu kamruhusu apige saini. Sasa nikauliza, mimi nilimpeleka polisi, si unajua? Akauliza kule polisi, akaambia wewe imekuwaje usaini? Akaambia ndio nimesaini mimi. Umesaini kwa nini? Kanipa power of attorney. Sasa anaambiwa mimi ndo nilompa.
Nani sasa alompa pawa wewe?
Yeye mzee ndo kampa yeye.
Sasa power of attorney, kwa nini sasa uandike saini yangu mimi? Kama si ungeanguka ya kwako, ungeweka ile ya kwako basi, si nimekupa kisheria.
Usimpe mwenyewe.
Mm.
Sasa hali ikoje? Kwamba kesi iko mahakamani au ushaanza taratibu za kulipa?
Nilipeleka mahakamani Waislamu.
Mm.
Sasa huyu Muislamu mwenzio atafungwa, msaidie. Umeona hayo?
Mm.
Yuko tayari msaidiane, mlipe deni. Naambia nalipaje? Mimi sijui biashara, sina biashara. Maana mimi kaondoka hajaacha hata kitu hicho, baada ya mashine tu zatafanya.
Mm.
Hela zote anajua yeye, kulikuwa kuna milioni 28, sijui milioni 18, sijui. Yaani hela zote anajua yeye alizilivyo. Sawa.
Okay. Mm.
Alafu short time yeye anajenga katika vitu tulogawana, anajenga vitu vikubwa vikubwa faster ndani ya miezi miwili. Mimi sifanyi chochote.
Mm.
Lakini yote nimechukulia pengine anajifundisha kitu. Unajua mtu ukipata kama vitu kama hivi hapa, unapata kujifunza. Yaani nimejua changamoto kubwa sasa hivi kupitia hichi kitu.
Kwenye biashara.
Maana kama kanifundisha adabu.
Kupitia hicho sana. Hiyo utatufahamisha zaidi na namna ambavyo umejifunza na namna ambavyo unaweza ukasaidia.
Mm.
Kwa hiyo ukijibu swali la Jose Mara ni kwamba ulipoishia sasa hivi.
Sawa sawa. Mm.
Ndo kwa sababu kesi ilikuwa nilistop. Kwa nini? Kwa sababu niliona hivyo binadamu miaka 7 mingi kwa kuishi.
Mm, mm.
Sawa, kaba sawa, hamna neno. Kesi imekaa pale Ilala, inatakiwa ende mahakama kuu.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, mimi naiblock ile kesi. Sijaifuta, ipo.
Mm.
Sasa juzi kanishtaki yeye.
Kakugeuzia kibao.
Mwanzoni comments za waja zilikuwa tofauti na baada ya mzee kuanza mazungumzo vile vile zimekuja tofauti. Sasa naona zinakuja za pole sana na vitu vingine
Moto au?
Yeah.
kama hivyo. Yes.
Baada ya kufafanua
Baada ya kufafanua, mimi nataka maanake umetupa picha nzima ulivyopitia. Mtu kama hivyo alikufahamisha haya mambo utaimba mpaka lini na vitu kama hivyo.
divai mzee.
Mm.
Kwa hiyo ukaweza kuona fursa nyingine za kibiashara ambazo wewe unaweza ukafanya na ukaacha mziki na maisha yakaendelea.
Yakaendelea.
Yakaendelea ya.
Yeah.
Tukifuta yote haya, waza huyu mtu hajaja, waza mipango haikuja, kikurudisha nyuma kabla ya haya kutokea, unajiona wapi? Ungehamia huko au ungeendelea kwenye mziki?
Ningeacha tu mziki kwa sababu kuacha mziki nilikuwa nafikiria sana nifanye kitu biashara, kwa sababu mziki unalemaza, na mziki ukifika kuna umri fulani, yani utakuwa unatumika tu, huwezi kuwa sawa sawa. Utakuwa unatumika tu kwa sababu labda utakuwa wewe ulikuwa hivi, nani ulikuwa mtamu, ulikuwa hodari, yani utakuwa unazungumziwa hivyo tu. Lakini
Lakini si kwamba ungeacha baadaye sana. Sawa, ilikuwa kwenye ratiba yako. Si kwamba ungeacha baadaye.
mimi swala la kuacha ilikuwa sikuwa nalo kama nitaacha kesho kesho kutwa.
Mm.
Ile kuja kwamba naacha ilikuja tu. Na kwanza nilisema nikiacha mziki lolote naweza likatokea. Maana hata wasanii wangu niliwaambia mimi nitaacha mziki, na msifikirie labda napiga matofali kule nitakuwa na mpango, labda nitakuwa mambo yangu mazuri.
Mm.
Unaweza mkasikia kiwanda kimewaka moto.
Mm.
Kwa Mungu lazima kuona majaribu. Kwa hiyo nimesema kabisa, ndio maana nilisema I'm ready kama nitakuwa na maskini, hata kama niwe na Fagia msikitini, nitakwenda kufagia misikiti mingine, unapata hela, huwezi kukosa 10,000 ya kula. Ushaona? Na hata kama nilivyokuwa nafikiria kusema nikiona maisha yatanipiga nafanya nini, nilishasema kwamba niko tayari kutafuta maisha mengine ambayo yatanisaidia badala ya mziki, au kama nitaimba nafanya nini, niimbe nini, pia nilikuwa nafikiria. Lakini nikasema acha kwanza nikae bila kufanya chochote.
Utegemee biashara yako hiyo.
Sasa unafikiria mimi swala hili la pesa, mimi nilikuwa nimesema kwamba acha viuzwe, nilishasema hivyo. Lakini kila ninapokaa, ninaposoma, nafahamishwa, nafahamishwa haramu ya kuacha haki yako. Umeelewa? Hii ninayosema ni haki yangu, kwamba huyu kachukua haki yangu halafu bado anazunguka kuniumizia haki yangu mwenyewe. Sasa siku ya kiyama mimi nitaulizwa, kwa nini uliwacha haki yako?
Kwa unafuatilia kwa mujibu wa dini.
Na unaweza kufuatilia haki yako. Sasa nikachukulia, maana unajua huyu mwenzio akifungwa dai haki kwa upande huu, basi dai hivi, dai hivi, sila, kwa sababu ubaya na uzuri wa mahakamani ni kwamba ni vitu vingi vinaandikwa kwa kuandikiana andikiana, si kwa kuzungumza kwa mdomo. Maana ingekuwa tunazungumza kwa mdomo mahakamani ingekuwa raha kweli kuliko kwa ile makaratasi alivyokuwa anakwenda. Maana nilikuwa naona tafrani, nimekwenda mpaka nikawa sina nauli ya kwenda. Nimechoka kwenda mahakamani. Sasa alafu wakili wangu ananishauri, Muislamu lakini utampata tabu Muislamu mwenzio. Haya, kaeni chini mzungumze. Nikienda kuzungumza naye ananitikia vizuri. Sawa, mimi niko tayari. Nikifanya jambo tu anageuka, hataki kitu. Unaona? Sasa hapo ndo nikasema do. Sasa huyu nishafanya kama Mwenyezi Mungu kashaniona nilichofanya.
Sawa. Kesi iko mahakamani na unaiacha mahakama iendelee kufanya kazi yake.
Iende huko. Yeah.
Na kurudisha nyuma kidogo. Wewe ni ulikuwa msanii wa muziki. Kupitia wewe kuna watu wengi ambao wametamani kuwa kama wewe, wengine wameingia kwenye muziki, wengine wamefeli, lakini wametamani kuimba. Ulivyokuja katika imani na safari zako ambazo umekuwa ukienda, tunakuona kupitia akaunti yako kisafiri, mara uko huku, mara uko huku, unakwenda kweli kweli.
Naam.
Una watu ambao umewabeba ambao unasema hawa kupitia mimi wamebadilika. Kubadilika kwako kumebadilisha watu kiasi gani ambao wewe mwenyewe umekuwa ukikutana, kwa wale ambao unafahamu? Maanake wapo wengi ambao huwezi kuwajua, lakini kwa wale ambao unafahamu unaweza kusema kwamba kuna picha ambayo umeipata, umejitathmini.
Yeah, nimejitathmini sana kwa sababu kuna wale ambao waliotoka na mimi kwamba sisi tuko na wewe. Kwamba sisi tuko na wewe whatever whatever. Na kuna wale ambao waliotoka siwajui kabisa. Siwajui kabisa, wakasema bwana wewe sisi madhali umeacha tutaacha. Maana kama katika comments naangalia unakuta mtu mwingine anakwambia mzee ukirudi kwenye tarabu, yani anasema ukirudi mjini mimi natoka msikitini. Kwa hiyo labda alikuwa anasali kwa ajili yangu. Sasa hiyo ni jambo pia si zuri, kwa sababu kauli ya Allah anasema atakayekuwa anasali kwa ajili ya Muhammad, Muhammad atakufa au amekufa, na atakaye sali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yupo hai maisha. Sasa unakuta mtu mwingine, mimi niliacha mziki kwa sababu yako, unaona comment anaandika, lakini unamuonea huruma tu. Mimi ni mtu, mimi ni binadamu. Na fika pahali kwenye udhaifu, nashuka katika udhaifu, na kuwa dhaifu. Na je, nikiwa nimepanda katika udhaifu wangu umenipeleka kwenye ujahili, nafanyaje? Kwa hiyo yote na yote ni kwamba najua watu ambao walinisapoti, walonifuata, na wengine wameishia njiani, na wengine wameendelea.
Walokufuata kivipi mzee? Yani walokuja kwa upande wako wa dini, wakaja kwenye dini.
Walioacha mziki na wao vile vile wakasema yeah.
Yeah.
Wapo baadhi ya wasanii walifanya hivyo? Au mashabiki?
Wasanii hapana.
Mashabiki zako.
Wasanii wote walikuwa wananipigia simu Sisi kaka tuko pamoja na wewe. Wengine wameniambia sasa hivi tumeanza kusali, tunasali. Maana wengine nilikuwa nawahimiza pale kusali ilipokuwa jahazi. Wakanambia si ufungue madrasa. Sasa nini umeweka jahazi? Fungua madrasa.
Ili tuswali.
Unatuhimiza sisi hii jahazi shetani bwana, tunakwenda na shetani shetani. Basi sasa yale maneno unakuta kwa sometimes unaogopa, si unajua
Sasa.
No, nakufuru, wanakufuru hao. Lakini ndio ukweli.
Ni ukweli.
Mzee umezungumza kuhusiana na yule ambaye rafiki yako sasa ambaye mmetoka kugawana.
Yaani wewe si ulisema ishaisha?
Juzi umesema kwamba amekufungulia kesi nyingine juzi. Ndio tulipoishia hapo.
Yeah, ndio.
Sasa tunataka kujua pengine na wasikilizaji ni kesi gani ile ambayo inaonekana labda kuna mali zingine au katika kugawana hajatosheka, nini ambacho kinachoendelea mpaka amekwenda kufungulia kesi nyingine mpya?
Kanifungulia kesi ya madai. Anadai katika vitu tulogawana, maana kuna vitu vingi tulinunua wakati huko. Na tumenunua, mimi nasema tumenunua, whatever imetumika pesa yangu, imetumika kila kitu changu, bondi yangu na nini nini. Mimi nachukulia hivyo kwa sababu kasimamia yeye. Lakini si sababu kwamba wewe uko Clouds hapa, meneja wa Clouds, alafu ukasema Clouds kwa sababu imejenga gorofa 6, ukiacha kazi uambiwe upewe gorofa 1. Hicho kitu hakiwezekani, sio?
Hiyo hivyo.
Lakini mzee, pamoja na yote kuna taarifa za bendi mpya ambayo inaitwa Safina. Ndio hiyo hatujajua ambayo itaimba nini.
Sasa unatia story kiraka, acha nimalize ile kwanza.
Si tayari ushamaliza na Jose au bado?
Bado.
Namalizana.
Alafu wewe gea wewe. Haya. Umesikia Jose?
Ndio.
Kwa hiyo kanishtaki kwamba mimi kuna vitu tulonunua, kwa hiyo kuna nyumba pale.
Sasa.
Ile nyumba sasa Mungu kajalia, yani kama si hilo leo ningekuwa nimekwisha. Ile nyumba nimeibadilisha jina ni kwa sababu tulinunua. Niliponunua, lakini kama pesa nimekopa ni mimi.
Yeah.
Kwa hiyo tukaita MY Contractor, maana yake Mzee Yusuf Contractor, ambayo kampuni ingekuwa imechukua majukumu badala ya Mzee Yusuf Enterprises. Baadaye yani ingevunjwa, ingekuwa tuna kampuni ya watu wawili.
Ndio hiyo ya Mbagala.
Yeah.
Sasa kampuni, nyumba Mbagala ni imejenga mwenyewe.
Hiyo nyumba.
Hiyo nyumba tumenunua kwa minada ambayo iliuzwa iko Chanika.
Chanika huko.
Kwa hiyo sasa ile nyumba ubaya wake au uzuri wake ndio huo kwamba ina watu wawili, ni mimi na yeye. Sasa yule bwana cha kushangaza kaona nimemwambia hivyo, kama sikiliza, kama nyumba yangu itauzwa hii itakuwa ya kwangu. Sasa hilo kama hilo halitaki. Nikamwambia mimi sina shida, basi hii hatumii mtu yoyote, itakaa hivyo hivyo mpaka kufa. Sasa kumbe yule jamaa ile hati, kwa sababu nilimpa yeye, kenda kaikopea without kuhusishwa na chochote.
Mzee wako.
Mkopo amepewa pesa. Inna lillahi.
Sema mzee naye umemwamini sana
Yeah.
Pazito.
huyo mtu.
Mzee kweli kabisa yani.
Sana.
Yaani sijui kafanya, mimi nimekuja kujuaje?
Ulimwamini sana.
Yeah.
Nimekuja kuambiwa na mtu ardhi.
Nani Mzee Yusuf? Tukija kikawaida kawaida unawaza nini?
Yaani kikawaida kawaida yani.
Sijui tena. Yaani
Aliwaza.
Ameshanielewa.
Yeah.
natamani niingie kwenye shimo nisitoke tena.
Yeah.
Yaani nisije duniani kabisa. Yaani nimefanya makosa ya kipumbavu sana.
Kweli eh?
Yaani sitakiwi kupewa pole, ni upuuzi.
Na huyo mtu mlikubaliana kwa makubaliano gani ya kugawa?
Hatuna makubaliano yote.
Hawana makubaliano wamezungumza na walikuwa hawaandikishani kwa sababu ya kuaminiana na nini.
Ndio hivyo tumesema bwana tutakuwa hivi, tutafanya hivi basi. Alafu tazama katika stori zake anakuja sema tulifanya hivi, tulikuwa hivi, yani tumesema, tumepanga, tumeandika wapi?
Tulifanya hivi. Mzee, kuna sehemu pia uligusia ukasema kwamba wakati lugha, kwa sababu zilikuwa zikiandikwa na lugha hiyo, haiwezi kawa pengine ni miongoni mwa sababu, kwa sababu zilikuwa zinaandikwa kwa lugha ya kigeni, pengine we hauijui.
Hatari.
Yaani unajua jamaa alinifanyia unyama sana. Alinisainisha makaratasi fulani niwasainishe wake zangu. Kumbe alikuwa anasema nikifa wale wake zangu wasije kudai 100.
Na wewe hujui ukasaini.
Nilikuwa sijui, unajua ni busy.
Lakini ndio hiyo ninayosema mzee, kuna vitu viwili.
I say,
Ukiachana na ubize, lugha pia haiwezi kawa ni sehemu ya shida.
no, mimi kwenye lugha si mbovu sana.
Ilikuwa inakuja kwa lugha gani hiyo mikataba?
Kwa lugha ya Kiingereza. Sasa tatizo chombo hiki
Muda wa kusoma chote umalize.
Kablasha ni.
makaratasi. Sasa unajua mimi natazama, namwambia nini aim ya hii? Ananiambia hii hivi hivi kwa sababu atasaini wife na nini nini, tunaita hii gari, tutaita ile jina. Basi ni hilo tu, ni hilo tu, hamna shida.
Nini umejifunza kupitia hii na meseji yako kwa jamii kwa ujumla?
Nimejifunza kutokumwamini mtu hata ana nyota inawaka kwenye kichwa chake. Maana huyu mimi niliheshimu ile sijida yake.
Okay.
Ukajua ni mtu wa Mungu.
Nikajua na tunamuita shekhe. Kwa hiyo nimechukulia ule Uislamu na huyu mtu alivyo jambo zuri, yani huyu mtu kweli kweli. Lakini kumbe si kweli. Muislamu mwenzangu kaniumiza.
Kabisa.
Pole sana.
Ukamwamini kwa sababu ya Sigda. Sasa tuachane na mambo ya nyumba na wewe mtu alokuingiza mjini. Sasa unataka kurudi tena upya mjini. Kuna hili swala la Safina ambalo ulikuwa linazungumzwa na mwenyewe ulilizungumza, Safina Modern Taarab.
Ndio.
Eti Modern Taarab.
Mbona
Safina tu kwa ujumla.
Safina
Safina.
unagoma?
tupu.
Sasa nikwambie kitu. Safina nitaizungumza hiyo mwisho wa mwezi wa 6.
Hivi unajua mzee tumechoka.
Nitaizungumza what is Safina? Na kwa nini Safina? Unajua mimi tabia yangu sipendi kupenda vitu vya zamani. Ushaona mimi napenda kitu kipya. Ehe, nimekuacha ondoka, nataka mwingine. Shughuli imekuja sasa mara kurejea.
Mambo yatarejea hapo.
Sasa jahazi kama ipo huko ilikuwa jahazi, mambo sijui rudisha jahazi, hicho kitu mimi napenda kuanza moja. Kitu kimekufa kinatakiwa kisifufuliwe. Unakwenda mbele.
Kwa hiyo kitu kipi
Kwa hiyo kitu ambacho kinachokuja Safina ni group ambayo itafanya vitu vizuri sana
katika swala la burudani?
katika burudani na itaburudisha inshallah.
Aha.
Kwa hiyo mzee umerudi.
Si mwezi wa 6 mwishoni.
Narudi, bado sijarudi huku mmeniita kunihoji tu.
Yaani kwa hiyo unarudi sasa. Sawa, kwa hiyo unarudi.
Narudi mjini.
Tukusubiri kwenye taarabu.
Fanya subira. Kwenye taarabu, ikiwa kwenye kisengeli, hapa mtakuja kuambiwa.
Na Lela atakuwepo ndani ya Safina?
Sasa jamani, wanasema mkwezi bila kamba anapanda juu.
Hapana.
Wewe ile ndo kamba yangu ya kupandia mkwezi.
Bado hujaelewa tu Hussein Abdul. Au unakuwa unashangaa?
Na Hadija mdogo wako.
Ni
Mimi huwa namsemea mtu ninayemuweza. Sasa akiniambia staki Hadija.
Lakini kama akitaka mwenyewe kweli.
na kweli maana ashindwe kukwambia hataki. Pamoja na hayo mzee, katika kukuaga jambo moja la mwisho, nimeona kwa kipindi hiki ambacho bado hujarudi na hiyo Safina, ukifanya kaswida kadhaa. Juzi kati mwezi wa Ramadhani kopo nimekaa kwenye TV nikaona video yako moja, kuna wanafunzi wa madrasa hivi kama unafundisha na vitu kama hivyo. Unavyoona huku umeweza kufanya vizuri? Si tatizo kuimba kaswida, unavyoona umefanya vizuri?
Yeah, sikufanya vizuri. Sikufanya vizuri. Sijafanya vizuri.
Nini shida? Kwa nini kwenye taarabu ulipokelewa sana, lakini kwenye huu mziki kaswida unazoimba yani haupandi?
Unajua huku kuna Waislamu wale wa kusema kwenye comment tu. Wa kusema kwenye comment wale we hivi, lakini kusubscribe tu page yangu nini YouTube tu
Na kweli.
YouTube channel yako.
shughuli. Lakini utakuta huyo huyo amesubscribe YouTube za ajabu ajabu. Ushaona? Kwa hiyo ni Waislamu ambao hawajui wanachotaka kukifanya, hawajielewi. Sasa unakuta ndo mtu anakuletea hoja, wewe unaacha muziki laanatullah, anakulani, kumbe hajui kama laana inaanza kwa wewe unayemlani mwenzio.
Tunakuja.